Mimi nataka mazungumzo yangu hayatokuwa marefu sana. Ndugu zangu, tusitosheke na haya tukaona alhamdulillah tusoma maulidi, tusomeshana, na tukaona jukumu letu kubwa ni kutaka kubainisha hoja kwa wasosoma maulidi wasome maulidi, na wasosoma maulidi wataka kubainisha hoja kwa wasoma maulidi wasisome maulidi. Mambo ni makubwa zaidi ya haya. Kuna kitabu hivi sasa kimetungwa chaitwa Al-Islam Al-Mut'ib, usumbufu wa Uislamu au Uislamu msumbufu. Hichi ni kitabu hivi sasa chiko kwenye Congress ya Kiamerika. Wana mikakati wamepanga ndani yake, wanataka waipitishe, na tayari mingine inaendelea. Pengine wao hizi nukta zitatofautiana, lakini tuko Waislamu wengi tunaona Uislamu ni usumbufu. Anayedaiwa swala akiilipa na huku ananungunika, huyo anahisi Uislamu ni usumbufu. Anayeambiwa acha kusengenya akasengenya, naona Uislamu usumbufu. Anayegombana akiambiwa usigombane, vae kugombana, akaona hakuna maisha matamu kama kugombana, huyo anasema Uislamu ni usumbufu. Jamanini, kuna imani haina haja uielezee wewe kwa mazungumzo, kwa vitendo inakuwa wazi, inakuwa bayana zaidi. Na siku zote sisi husema lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Sasa hawa wamefika mpaka wakaswarihi haswa, wakatunga na kitabu, lakini tuko wengi Waislamu na sallallahu salama wal afya, itikadi yetu twaitakidi Uislamu ni usumbufu kwetu sisi. Acha kuzini, oa. Jamani, hebu tuacheni bwana, haijafika wakati wake. Anaona Uislamu usumbufu. Sasa hichi kitabu ni kitabu kichafu sana, ni kitabu kibaya sana. Sikilize hizi nukta tumepangiwa mimi na wewe, mimi na wewe, weka shangilia Simba Yanga, wenzetu wanatutafuta kututoa, au ubaki wewe katika Uislamu una jina tu waitwa Muhammad. Sikiliza hali hii. Wanasema ingawa wao walizungumzia sehemu maalumu, na kuzungumzia hii sehemu maalumu walikuwa na lengo maalumu, kwa kujua kwamba kwa mtazamo wao Uislamu ulitoka kwenye bara la Kiarabu. Kwa hiyo asli ya Uislamu watokamana Arabuni. Wao hawajui kwamba inna dina inda Allahi, Uislamu ni wa Mungu sio wa Waarabu. Lakini sasa lazima katika kitu lazima ukielezee kwa mtazamo ambao kwamba wewe waona ndio sahihi. Wao mtazamo wao wanaona kwamba Uislamu unatokamana na Waarabu. Na fi'lan ukiangalia haya matatizo asli ya kuanza sijui maulidi hayafai, hayakuanza huko, yalitoka huko huko, kila mmoja atajua huko wapi. Sasa wao wanasema indammarna aqidata alkhalijiyina, tukiivunja aqida ya watu waliokuwa Khaliji al-Arab, yani waliokuwa bara la Kiarabu, dammarna aqidata almuslimin, khalas. Wale Waarabu tukiwa hawana tena akida tena yao ya kuitakidi Uislamu ni dini, Uislamu ndio mfumo mzima wa maisha, Uislamu ndio kufaulu kwao, Uislamu ndio kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Wakishakuvunja huu mfumo, khalas, Waislamu wabaki yao wote kazi rahisi. Au tukishakuwaharibu hawa, hawa watatafuta wale baraka zao. Na sisi tumeona kuna watu walikuwa nchi za Kiarabu zilipoanza kufunga mifereji ya patroli, na wao wakasema haina haja sasa kugombana, haina haja sasa kutengana, haina haja, sikuwa haina haja, hakuna malipo sasa. Ala kulli hal, sasa wakaona kwamba kuwapata wengine mwanzo tuwapate hawa, maana wengi wametawaliwa na hawa. Sasa tukishakuwapata hawa tukavunja akida yao, na hawa wengine ni rahisi sana kuweza kuivunja akida yao.
Kwa sababu gani? Asema fahumul aktharu tatbiqan litaalimi lislam as-sunniya as-sahiha, sababu hawa wanaoishi katika bara la Kiarabu ndio wengi wanaotabikisha, hawajui. Bal baadhi ya nchi za Kiarabu ndo zinavunja Uislamu, zinatia aibu Uislamu. Alhamdulillah, ni nadra kumwona Mwafrika yuenda disco na kanzu, kavaa kanzu asa bwana, ngoja nikavae kanzu, uenda wapi? Nenda disco. Lakini Waarabu watavaa kanzu waende disco, tena usiku wa Ijumaa, kanzu mkamswalie Mtume, nyinyi kanzu mwenda kwenye disco. Subhanallah. Sisi Afrika tulivyokuwa na ukorofi wetu hatujafikia hapo, ingawa na sisi siku hizi tumekuwa kucheza disco kwenye shughuli za Mtume. Hilo ndio tatizo nalo baya zaidi. Tafadhali ukateze disco kwenye disco, wewe uteza disco kwa Mtume, wewe una haya, una heshima, una murua, una adab kwa Mtume. Atakao yahi shughuli ya Mtume yoyote hisi hii ni shughuli ya mwenyewe. Je, mwenyewe angekuweko kama wewe humuoni uko, angekuwa uko wamuona uko, ungefanya hayo? Basi jiulize hilo swala, hivyo unavyokatika, hivyo unavyotingisika, lau mwenyewe uko kwa hisia yako wewe kwamba yeye uko, ungeweza kufanya hilo? Lingekutosha. Nukta ya pili, wallahi hizi ni nukta nilikuwa natamani inshallah zitakuja mbeleni. Sheikh Muharram ni mfasaha zaidi na balagha zaidi na maarufu zaidi, atakuja kuzibainisha. Mimi niwape ruhusu aklamu, vichwa vya habari tu. Asema Aljaziratul Arabia tahmilu fawqaha alkathir min alashkhas alladhina yuqaddimuna ad-din ala kulli shay'in wa ya'buduna Allah bisidq. Jaziratul Arab, kwa sababu Mtume SAW sallam asema inna shaytana qad yaisa, inna shaytana qad yaisa an ya'budahu almusalluna fi aljazirati alarabia. Shetani ashakata tamaa, lakini wao bado wengine wana tamaa zaidi ya shetani. Yaani shetani, Mtume anasema shetani hana tamaa tena kwamba katika bara la Kiarabu kwamba kuna watu watamwabudu wasio kwa Mwenyezi Mungu, hakuna hilo. Lakini kuna watu kwamba wale wa Yemen kuburi na huabudu makaburi. Shetani mwenyewe asema haiwezekani, mimi nimeshakata tamaa. Yaani wao mahodari hata kushinda mashetani. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa asema hawa wa Amerika wanasema hichi kitabu walokitunga ni Mazayuni, wasema katika kisiwa cha Kiarabu, katika bara la Kiarabu limebeba wengi katika watu ambao kwamba wao wana perform hii dini vizuri zaidi na wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, tena na kwa ukweli. Sasa ndio lazima tupambane nao mpaka tuondoshe kule hii itikadi walionayo namna hii ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa. Kisha akaenda nukta nyingine akasema yajibu an nudammira nisa fi dawlatihim, lazima mwanamke tumbeheneshe, mwanamke tumharibie, mwanamke asijitambue tena kama yeye mwanamke, mwanamke asiwe na uwanauke, mwanamke aseme na mimi nipeni haki zangu, haki sawa. Watakuja omba kutaka kutia waume mimba, kisha anudamira lengo asema likai yashula atahakkum biuqulihim. Tukisha kumshika mwanamke hawa wanaume tutawapeleka tutakavyo, sababu wanaume ni TV, mwanamke remote, tabadilisha channel. Wewe angalia leo tupelekwavyo. Hata baadhi ya mashekhe tumekuwa kupelekwa na wanawake, yamnatan wa yasra, pelekwa huku pelekwa huku, fanya hivi fanya hivi. Mke wako atakwambia leo usirudi hapa bila nini, piga ua, mtie mtu mtanga wa mato, akiwa ataufuta mwagie acid, lakini urudi na pesa hapa. Utasema uongo, sema leo bwana mimi naenda kuna maulidi, kuna takana mchango. Maulidi ya nani? Sema leo maulidi ya mitume wote, hata si Mtume Muhammad. Subhanallah. Ona, angalia fikra hizi, msicheke, hii ndo hali iliyo. Sema tukishakumshika mwanamke tukamharibia yule mwanamke akawa hajielewi tena kwamba yeye mwanamke na dori lake, kama mwanamke anatakiwa awe kwenye dori gani, anatakiwa kwenye position gani, khalas. Na wewe leo angalia, Wanawake kila nyanja wamekuwa wazitaka wao, ila nyanja ya kuwa wao wanawake hawaitaki. Nyanja zote wanazipigania, lakini hakuna nyanja wanipigania. Jamani, wanawake tukumbukeni kwamba na sisi ni wanawake. Na utakuta mwanamke yule yule akwambia lakini na sisi wanawake, lakini kukitokea panya mwambia haya mwanamke dori lako leo kumuua. Sasa wewe unataka haki sawa hapa? Jana ameua mimi panya, leo ndio kamuue. Thubutu. Ataambia hata niua mimi. Asema nukta ya nne, yurabbi ahlu aljazira alarabia abnaahum ala hubbi alislam watadhhiya liajlihi. Tatizo kubwa liliyoko, changamoto kubwa tunaipata kwamba watu walio kwenye bara la Kiarabu wanawalea watoto wao juu ya kuupenda Uislamu na kusacrifice, kujitolea kwa ajili ya Uislamu. Miskini hajui sasa hivi nani alea tena watoto Kiislamu? Wako wapi watoto wa kulelewa Kiislamu? Unaona hili jambo la kulelea watoto Kiislamu linawatia uchungu sana. Leo tunalelea watoto kizunguzungu, watoto wadogo wanaimba nyimbo za kizungu, wanaimba nyimbo sijui za bongo flava za wasiokuwa na akili. Watoto hawajui kuimba aqidatul awam, watoto hawajui kuimba kutoa, yani hawajui kuhifadhi chochote. Wao wanajua kuhifadhi nyimbo tu. Nasallallahu salama wa salama. Ni kitu kinawakera sana kuona watoto wanalewa malezi ya Kiislamu, ni tishio kubwa. Leo tumekuja kuwekewa skuli za chekechea, ndio mnaita zile skuli za watoto wadogo, ha? Nursery school, ha? Chekechea ndio majina mtakuwa ya mingi. Almuhimu wale watoto wadogo, na Mtume swalla sallam alituwekea kaida, akatwambiaje? Laibuhu saba, cheza naye miaka 7, wewe cheza naye, mwate tu. Na ndio ukaona mijitu mizima mingine yacheza mpaka sasa, haikucheza udogoni, ilipelekwa shule wadogo, hawakupata nafasi ya kucheza. Mtu ameshazeeka hata kama chezo. Mtu mzima wewe umekaa kwenye kijiwe Manchester Arsenal, ya akhi, wewe ulikuwa wapi wakati wako wa kucheza? Huna ndevu, huna nyele nyeupe ya sehemu yoyote, yani huna nyele nyeusi ya sehemu yoyote, sehemu zote ziliota nyele nyeupe, na bado kumekaa Manchester Arsenal, Manchester Arsenal. Basi Simba Yanga, si utaingia kaburini na Simba na Yanga wewe nini? Hakupata ile nafasi. Laibuhu saba, miaka 7. Mtume sema wewe cheza naye tu, kila ukimpata mtoto mcheza na yeye, cheza, achana na yeye, cheza naye tu. Leo watoto angalau wangekuwa hiyo chekechea, sijui nasari, ni nasari ya dini. Mtoto akiinukia akianza anaanza iqra bismi rabbika, akianza na a b ba sijui ball, haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Asema yuhafidhuna ala jamii arkani lislam. Ona watoto wanaopeleka kuhifadhi arkanu lislam wa hifdhu alquran. Haya ni mambo yanawauma watoto kuhifadhisha Qurani, watadhhiya min ajli, kujitolea kwa ajili ya Qurani. Mtu akisikia Qurani inaguswa yuko tayari kummaliza wewe yoyote, kainu mankana. Lakini leo kwambia mashehe wako, kwani Qurani ya mashehe? Qurani maneno ya nani? Allah. Allah nani wako? Mola wangu. Mbona umemwacha mashehe basi Mola wako? Sasa asema asli ilikuwa namna hii, watoto wanalelewa kwamba waithamini Qurani, wajitolee, waipiganie Qurani. Wa hadha yurithunahu likulli jil, na tabia hii si hawa tu, kila atakayekuja wanamrithisha miondoko kama hii, inawaudhi sana. Sasa anaingia kwa mikakati, asema yajibu an nabda, inatupasa sasa tuanze fil hujumi, kushambulia ala almashaikh, mashaikh wasio na thamani. Nao mashaikh kazi yao kusema naye yule shehe hana jipya, kila akisimama kadhaa kadhaa. Kitu cha kwanza shehe asithaminiwe. Leo angalia, hakuna watu rahisi kwa watu kuwakosoa kama mashehe, hiki hivi hivi tu.
Yaani leo kiukweli kila kitu kina professional. Umeme hapa kukilepuka, Mungu asijalie nikasema watu wakasema ulimi wake yule akisema hapo kwa hapo. Gulopu ile, lile feni lile limesimama, ukamwambia boss, hebu simama tengeneza. Ah baba, mambo ya umeme, wewe wanitafutia kifo. Mpaka atafute fundi. Fundi gani? Umeme. Bomba pale la maji likikatika, atatafuta fundi. Fundi bomba, sio mnamhitaji? Ndio hivyo hivyo, kama si hivyo mfanyeni hivyo hivyo. Nguo ataitwa cherehani, sijui milango ataitwa sarmala. Ila dini kila mmoja ana haki kuizungumzia. Kila kitu kina wenyewe wa kukizungumzia. Dini ndio kila mmoja ana haki kuwa fidhuli azungumzie dini. Muona hii? Angalia khita. Asema yajibu an nabdaa fil hujumi ala almashaikh, tuwashambulie mashehe. Kisha wal masajidi, misikiti siwe na thamani. Ya akhi, msikiti ule ukiingia mawaidha tu, madamu tamani uende uswali utoke. We ukienda shehe kidogo, subirini kidogo, kuna mawaidha. Misikiti tusiipende, misikiti tusiithamini. Na Mtume swalla sallam alisemaje? Idha raaitum rajula ya'tadul masajida, ehe, mtu huyo muiteni mtu gani? Fashhadu lahu khalas. Mkitaka kumwona mtu ana imani, mtazameni yeye, alaka yake yeye na msikiti. Na ndio Mtume swalla sallam katika hadithi ya wale saba alisemaje? Wa rajulun qalbuhu, hata kusema anakwenda ye saa zote moyo wake. Je, kiwa saa zote yuko ndani? Huyu moyo tu umefungamana na msikiti. Je, moyo mtu aliyoko ndani saa zote wewe uko vipi? Lakini utakuta pia yule aliyoko msikitini ukimuuliza, bosi vipi? Mambo vipi? Ah, niombe Mungu bwana, sijapata kazi, nimechoka na hii kazi ya msikiti. Ha! Ye pia amechoka. Nasallallahu salama wal afia. Asema wa khutabil juma, na khutba za juma pia tuzihujumu. Jamani, hebu punguzeni hizo khutba za juma, zimekuwa ndefu. Umeona? Na Mungu ni Mungu, ukichukizwa na lake Mungu kujalia ukaenda ukasikiliza khutba ya Simba na Yanga na ya siasa na ya nini na ya nini, vitu ambavyo kwamba la yusminu wala yughni. Si wewe ulichukizwa na la Mungu, Mungu akakujalia ukakaa ukaangalia mipira wa kwanza, wa pili, wa tatu, wala husemi chochote. Ukimaliza ndio dole mmechoka sana. Kwa nini? Ah, mmeangalia mipira yote. Umepata thawabu kiasi gani? Zote. Ulichukizwa na la Mungu, Mungu naye akaja akakutesa, ukaangalia silo la Mungu, usichukizwe leo ukose chochote. Likay yanfiru al-amma minha wa yahjuruna al-masajid. Lengo watu wasiipende misikiti. Khutba ya Ijumaa wanaokuja ni wachache, wachache ndio wanakuja. Kama ile khutba ya Ijumaa imewekwa ni entertainment tu, ni pambo basi, imewekwa uhutubiwe wewe. Sasa wewe ikiwa huja ahutubiwe nani? Kisha akasema yajibu khalqu fajwatin, ni lazima tuweke gap baina alwalidaini wal abna, yaani watoto sasa waone hakuna kitu ambacho kwamba chastahiki tuwe mbali nacho kama wazazi. Wazazi hawa uchofu tu bwana, mzazi hanipi na mimi nafasi bwana, saa zote twende huku twende huku, leo kuna maulidi huku, leo kuna sijui nini huku, leo sijui kuna nini huku. Na mimi nina haki bwana, nataka lazima likay yatawaqaf mafhumu birrul walidaini ladayhi, twataka tustopishe mambo ya sijui birru abaakum tabarrukum abnaukum. Tunataka tuweke gapu baina ya birrul walidaini, watoto kuwafanyia wema wazazi wao, wajione na wao wana haki bwana. Wazee mmezidi bwana, bwana sisi hizi zama sizo zile zama za kina Sayyidina Abubakar bwana. Ya hizi zama za digital. Mama bwana, na mimi nimeoa bwana, pia sina nafasi na mke wangu. Hey. Wanazraa fihim hubbu dhat wal maslaha alfardiyya fawqa almaslaha alusariya. Hii liberalia hii, yani mtu kuona ana haki yake yeye ni muhimu kuliko haki ya familia. Akhi, na mimi nina privacy yangu. Yajibu damu. Jamani, nisikilizeni kwa makini sasa hapa, haswa sisi tulioko katika nyanja za elimu, naomba tafadhalini kwa hisani yenu nisikilizeni kwa makini.
Naomba kwa hisani yenu, tafadhalini nipeni, hii ni nukta muhimu. Yajibu damu jamiu lfatawa allati fiha ikhtilafun kabirun wa tuthiru shiqaq wal fitan. Hakuna leo kila maulidi atashambua sosoma maulidi, kila sosoma maulidi atashambua maulidi. Kama hakuna munkar, hakuna munkar. Kwa hiyo lilobakia watu wote wako sawa, tatizo lao maulidi. Na hawa waliokuwa kwenye maulidi kama waliokuja kwenye maulidi wote wako katika mustawa wa Sayyidina Abubakar. Kwa hiyo ya kuwaelezea, hatuna ya kuwaelezea nyinyi, khalas muko maa nabiyina wa siddiqina wa shuhadai wa salihin, wote tuwashambulia wasiokuweko hapa. Wale wasiokuweko hapa ndio tuwashambulia. Ya akhi, atana na kushambulia fulani wa faltano alani, wewe mwangalia loko mbele yako, angalia kuna tatizo gani. Ni wangapi tuliokuwa maulidini hatuheshimu wazazi wetu? Ni wangapi tuliokuwa maulidini hatuheshimu ndugu zetu? Ni wangapi tuliokuwa maulidini hatuna silatur rahim? Ni wangapi tuliokuwa maulidini tuna ugomvi sisi kwa sisi? Ni wangapi tuliokuwa maulidini? La, tutaita masala ambayo kwamba fatawa allati fiha ikhtilafun kabir. Bas, mambo yamekhtalifiana yatu ya wate, tuthiru shiqaq wal fitan, yaleta mpasuko na mgawanyo. Yajibu an nadussa as-summa bil asal, ni lazima tutie sumu kwenye asali. Likay yataawadu almuslim. Sikiza nimalizie hii ingawa kulikuwa kuna nukta mbili, lakini wakati umeenda sana. Asema lazima tutie sumu kwenye asali. Kwa nini? Asema likay yataawadu almuslim ala anna kulla shay'in mubah wal haram. Kila kitu ukisikia kitu hichi ni mubah na kitu hichi ni haramu, kuna kauli mbili. Angalia ulivyokuwa janja. Ukisikia kitu chochote ni mubaha, lakini mubaha yenyewe pia kuna kauli mbili, yani wanazuoni wamekhtalifiana. Kuna wengine wanasema ni mubaha ya mubah mubah, wengine wanasema mubah lakini ina shubha. Na ukisikia kuna kauli yasema kitu fulani ni haramu, pia kuna kauli ngapi? Wengine wanasema ni haramu lidhatihi, kuna wengine watakwambia ni haramu li'aridh. Lazima yani watutilie shaka shaka katika dini yetu. Unaona hatari iliyoko? Je, hii yafaa haifai? Wanazuoni wamekhtalifiana. Walikhtalifiana wapi? Hebu tuambie kwenye kitabu gani umeona hiyo ikhtilafu? Maelezo haya maneno matamu, lakini umeyatoa wapi? Asema qaulun yubihu, kuna kauli ya halalisha, wa qaulun yuhrim hatta la yakuna ladaihim ay ta'nibin lidhamiri, mpaka kuwe hakuna tena mtu aweza kumlaumu. Mwache bwana afanye wenyewe, wanazuoni wenyewe washakhtalifiana, utamlaumu tena mtu? Ndugu zangu, haya masala kuna na nukta mbili zilikuwa zimebakia, lakini la tosha hapa. Insha Allah taala, siku nyingine au sehemu nyingine, Mungu akituweka hai, haya na yatoshe. Ni muhimu hichi kitabu kitafute, kila msomi akitafute. Kitabu chenyewe nimesema chaitwaje? Al-Islam Al-Mut'ib, chiko PDF kwenye simu yako ingia. Kuna shekhe mmoja hapa ameeleza, amefurahi sana maana pia kuna mambo ya teknolojia ameelezea hapa namna gani tuweze kuwapata kwenye teknolojia, lakini sitoyazungumza. Tafuta hichi kitabu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila mazuri, na Mwenyezi Mungu atujalie wenye kufanya mambo kama haya wayaige kama haya. Haya ndiyo mambo yatakiwa yaambiwe, limithli hadha falyamalil wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Ukitaka kujua maulidi makubwa ni ukubwa wa kutoka katika maulidi kushikamana na mkubwa, naye ni Bwana Mtume sasa.